Life Fitness Showtime. Karibu tena katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya kwa mara nyingine tena, siku nyingine tupo hapa katika duka la Alpha Fitness Store. Alpha Fitness Store ambalo liko hapa. Hili ni duka jipya kabisa, tawi lingine ambalo liko hapa maeneo ya Msasani Shoppers Plaza. Bane, ukifika hapa Shoppers Plaza, ukifika maeneo ya Msasani ukiuliza Shoppers Plaza wapi, kila mtu anaweza akakuonyesha. Tunalo duka letu lingine hapa la Alpha Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo na aina yote ya mashine za mazoezi kwa ajili ya fitness zinapatikana hapa. Kama kawaida, huwa tuna utaratibu wa kupiga story na kuzungumza na mabondia wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, kuweza kujua kinachoendelea katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Dulla, mambo vipi?
Salama kabisa.
Inakuwaje?
Alhamdulillah.
Kazi kazi.
Tuko salama, tuko poa.
Bana, sikupata chance ya kuzungumza na wewe tangu baada ya kucheza fight yako kule mkoani Arusha baina yako wewe na Katompa. Hebu tuambie kwanza fight ile jinsi ulivyoicheza, na wewe kama wewe kwa upande wako unazungumziaje mchezo uliocheza na Katompa kwa mara ya pili hapa nyumbani Tanzania?
Cha kwanza ni alhamdulillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama mpaka hivi sasa. Tunaendelea vizuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado tunaendelea, tuko vizuri. Fight iliisha. Jamaa amezidi kiupande fulani na mimi niliteni katika training yangu mimi nilikuwa anacheza mchezo wa Southpaw Orthodox style, lakini nadhani 4 round akachange, akatoka katika Orthodox akaenda kwenye Southpaw. Pale ndo plan B na C kwangu mimi ikakata.
Jinsi mechi ilivyochezwa, wewe umeridhika na matokeo kwa maamuzi ya majaji yalivyotolewa?
Yeah, ni kweli. Yes.
Na niliona purukushani vuta ni kuvute baada ya fight pale ilitokea. Ilikuwaje tena purukushani zile zilitokana na nini baada ya mechi kuisha?
Unajua bondia anapokuwa ulingoni anatumia energy, movement, kutupa makonde, kurushiwa makonde. Kwa kama kuna kitu kinaweza kazingua kidogo, unaweza ukashangaa kuna mabadiliko fulani, lakini baadaye baada ya kaa kutulia tukajua shida ni nini, tukawa tumemaliza.
Okay, una mpango gani vipi wa kurudiana naye tena au kucheza naye tena huko huko nyumbani kwao?
Kumbuka Dragon, boxing ni biashara au ngumi ni biashara, kwamba ni business, kwamba ikitokea fight anyway mimi nitakanyaga kwa sababu ndio kazi yangu kupambana. Kupigana mimi ndo kazi yangu. Kufanya mazoezi mimi ndo kazi yangu. Kwa maana hiyo chochote kinachotokea kuhusu kinahusiana na boxing mimi nitafanya. Yes.
Aya, naona katika hiki kipindi cha sasa ni mara nyingi sana, ni muda mrefu sana hujacheza na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Mara nyingi unakuwa unacheza na mabondia wa nje, mara Malawi, mara Kongo, mara nini. Hatujakusikia sana muda mrefu sana yani. Haujacheza katika fight za hapa nyumbani. Vipi, una mpango gani wa kucheza fight za hapa nyumbani, kuendelea kutoa motisha na company kwa mabondia wa hapa wanaochipukia na Wakongo wenzio, ushaona maana, ili kuendelea kutoa challenge na hamasa zaidi ya mchezo wa ngumi hapa nyumbani?
Bado haijatokea mechi. Sijapewa mechi bado na mtu yoyote. Nikipewa mechi na tukiafikiana kwenye hela mtaniona. Sababu day after day mimi natafuta hela. Akitokea promoter ana mechi ya ndani, mimi nitachukua. Cha msingi afike kwenye basi.
Lakini kuna mabondia wengi wanakutaka. Sijui unakubaliana na hilo au ushawasikia?
Nawasikia wanaongea. Kuna mmoja yuko Mwananyamala. Nadhani mtu kutoka Mbeya nimemsikia kauli.
Jose Maigwisa.
Joseph Maigwisa. Asikia anamtaka Dulla. Nilikuja nilimsikia tena nani? Wanako Gym nani?
Emmanuel Shija.
Emmanuel Shija. Kuna Wanako Gym nani anamuita huyu? Pius Mpenda.
Pius Mpenda kutoka Nakos.
Mimi bwana, shida ni promoter. Mimi promoter akiniletea mizigo yangu mimi nafanya kazi. Sina kawaida ya nidhamu ya uoga. Basi hiyo ndio issue kubwa.
Kwa hiyo wote wale wewe hamna ambaye unayemhofia, hamna ambaye unamkataa, wote unawakubali.
Kwa sababu unajua mimi mpaka hapa nilipofikia kuna baadhi ya mabondia walikubali kucheza na mimi. Na mimi ndo nikajulikana. Kwa hiyo na wao wanataka kujulikana. Anyway, wao watafute promoter walete mizigo, tuingie mzigoni. Basi.
Vipi, unaonaje boxing yetu jinsi ilivyo kwa sasa, na kwa upande wa kamishna yetu ya ngumi za kulipwa inaendeleza mchezo wa boxing vizuri, na mchezo wa boxing unaleta maslahi mazuri kwa mabondia?
Ukweli baadhi ya kuna makampuni yanaopush mchezo wa ngumi kuonekana mchezo bora, kuonekana mchezo unafanya vyema hapa nchini Tanzania, na kuna baadhi ya mapromota wanaofanya mchezo wa ngumi, lakini bado kuna viongozi wa ngumi bado wana miamko. Unajua miamko eh? Yaani bado wana miamko, yani kwamba mimi fulani basi mimi fulani, unajua ile yani hiyo kitu yani kwamba ndo bado. Leo hii unakuta mtu anaweza kaamua lolote lile kwa sababu yeye ni kiongozi fulani wa ngumi. Lakini ukienda kwenye football watu hamna. Ushawahi kumuona Elis Karia anaongelea kitu? Au ulishawahi kuona mjumbe wa TFF anaongelea kitu chochote? Kwa sababu wenzetu wana full package ya kila fight, kuna kamisa, kuna referee, kuna nani, kuna nani. Lakini boxing ya Tanzania unaweza kushangaa ngumi zinapigwa ukashangaa akatokea kiongozi huko akapanda juu ya ulingo akaongea kitu. Yaani bado tuna miemko. Tuna miemko. Na hiyo kitu ndio inasababisha bado mizozo kila siku. Hebu watu wapunguze miemko, warudi chini. Alafu kila mtu yamheshimu mwenzie kwenye sekta aliyokuwa nayo. Lakini kwa sasa hivi bado kwamba tuna, yani bado viongozi wa boxing bado wana miemko, wapunguze miemko. Nikiviongelea hapa bado vitaleta kama utata, alafu nitaonekana mimi. Lakini vipo kuna baadhi ya vitu kama vitatu hivi au vinne ambavyo bado navifikiria kinyama. Yaani bado navifikiria kinyama, naviwaza kinyama yani. Alafu sijapatia jibu. Yaani kuna baadhi, kuna vitu, yani kuna vitu ambavyo tunavifanya hivi kwa sababu naviona kaza kama sio kweli. Lakini kwa sababu hatuna cha pa kusemea, hatuna pa kuongelea iko kitu. Ukikiongea leo utaonekana mnafiki kesho. Yaani bado, lakini bado kwenye ngumi tunahitaji bado uongozi. Sio bora uongozi, tunahitaji uongozi bora. Bado tunauhitaji, bado tuna miemko kwenye boxing. Yaani kwamba mimi bondia basi nitaamua mimi bondia, uniambie kitu. Unajua ndio tuko hivyo. Yes.
Asante sana. Je, vipi, una kitu gani cha kuwashauri mabondia wenzako wewe kama wewe?
Kwanza katika upande wa viongozi kwamba ushauri wangu kwamba wapunguze miemko. Waongoze kitu kicho wapeleka pale, wapunguze miemko. Alafu waache chuki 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 binafsi. Unajua ukipiga hesabu kama Abdalla Pazi ana chuki na watu nyingi tu, wengi tunajua. Akili fule mimi naishi nao. Watu wapunguze miemko, wapunguze fitna, wapunguze majungu. Yaani kitu kama hiko kwenye upande wa kiongozi au viongozi. Tukija katika upande wa mabondia, mabondia wenyewe inabidi tujitambue. Kwa sababu chama cha ngumi naweza nikasema TPBRC. Kwa nini ipo TPBRC? Kwa sababu ya mabondia. Lakini mabondia wenyewe tunawasujudia wale watu. Wakati tujue sisi mabondia ndio matajiri, ndio mabosi zao wale, bila sisi wala hawezi kufanya kazi. Kwani sisi tunacheza ngumi Ulaya tunapata hela? Wanakuwepo wao chama? Hawapo. Kwa hiyo sisi mabondia wenyewe inabidi tujitambue. Na sisi tujue kabisa, yani sisi ndio tunawalipa wale. Yani wale ni wafanyakazi wetu sisi. Lakini mabondia wenyewe nao vile vile waoga.
Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinakwenda wrong. Lakini kwa sababu mabondia yenyewe tumeshashikiwa na zama na zama na zama na zama na zama ya uoga, basi tunabaki tunaacha tuendelee. Lakini nina imani Dragon, Mwenyezi Mungu yupo. Ipo siku tutajulikana ni nani ni nani na ni nani ana nini na ni nani ana nini. Na ipo siku kuna mtu atakwenda jela. Mimi nakwambia, amini yani usiamini. Yes.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nilikuwa na Champion Dulla Mbabe tukipiga story katika duka letu jipya, tawi jipya kabisa la Alpha Fitness Store. Liko hapa maeneo ya Msasani, Shoppers Plaza. Ukifika hapa utakaribu sana katika kupata mahitaji ya vifaa vya michezo aina yote, mahitaji ya mashine zote za mazoezi kwa ajili ya fitness. Bana, ukiwasiliana na sisi tunakuletea paka nyumbani huko huko paka ulipo. Usihangaike kutufuata sisi huku, hapana. Wewe wasiliana na sisi, sisi tunakufuata popote ulipo, na bei zetu ni nafuu sana. Karibu sana. Bana, yetu yangu ni hayo machache. Nadhani next time tutaendelea kuyajenga zaidi, au sio mwanangu Dulla?
Haina noma. Yaani nipo na nitaendelea kuwepo, ila penda mwana michezo yote, penda kutembelea katika maduka ya fitness ambapo tunapatikana Kariakoo opposite na China Plaza, tunapatikana Masai Hospital na nini, tunapatikana Msasani ndani ya jengo China Shoppers Plaza floor ya pili. Tupo hapa na kwa mahitaji kamili endelea pia ili kuendelea kupata data za michezo, mabondia wa Tanzania wanafanya nini, wanafikia wapi, na lini bondia gani ana mechi, bondia gani ana mechi, na bondia gani ana utata na nini. Penda kutembelea katika au kusubscribe channel yetu UKC. Fanya namna hii.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.